Awali mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Jakaya Kikwete amewataka wanachama wa chama hicho kuwa kitu kimoja ili kuepusha chama hicho kuyumbishwa na watu wa CCM na kumpa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti mpya Rais Dr. John Magufuli ili aweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Pamoja na kusisitiza swala la umoja, Dr. Kikwete amewashukuru viongozi wa CCM waliotangulia na kumtaka mwenyekiti mpya Rais Magufuli kuwa kiongozi bora wakati wote wa uongozi wake. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Yuko wapi? Yule pale, yule pale, yule pale ndugu Magufuli.
Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM ambapo ajenda kubwa ni kuchagua mwenyekiti wa tano wa CCM Taifa, ambapo tayari halmashauri kuu ya CCM imepitisha jina la Rais John Magufuli kuwa mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa.
Kuimarisha chama kwa kukuza ile demokrasia, uadilifu na uchapakazi sasa.
Akifungua rasmi mkutano huu, mwenyekiti wa CCM Taifa anayemaliza muda wake ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ametumia mkutano huu kuwataka wanachama wote wa CCM kushikamana na kujenga umoja ili kukiimarisha chama hicho.
Ushirikiano na msaada wenu ndivyo vilivyofanya kazi yangu kuwa nyepesi na tukapata mafanikio tuliyoyapata. Maombi yangu kwenu ni kuendelea kukijenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi kwa ari, nguvu ya mlivyofanya wakati wangu. Pili, naomba mumpe mwenyekiti wetu mpya ushirikiano na msaada maradufu zaidi kuliko mlivyofanya kwangu. Umoja na mshikamano ndio siri ya mafanikio na ushindi wa CCM. Umoja ni ushindi.
Daktari Kikwete pia akawageukia wajumbe wa mkutano huu maalum wa CCM na kuwataka kumpa kura nyingi za ndio Rais John Magufuli ili awe mwenyekiti mpya wa CCM Taifa.
Ombi langu kwenu leo, fanye zaidi ya vile mlivyofanya kwangu kwa ndugu yetu rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tumpigie kura zote za ndio, isipotee kura hata.
Kabla ya Daktari Kikwete kufungua rasmi mkutano huu, Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akatoa maelezo ya mkutano mkuu maalum wa CCM.
Utaratibu huu haupo kwenye katiba, haupo kwenye kanuni. Ni utamaduni ulioasisiwa na viongozi waasisi wa chama chetu na kudumishwa na waliofuatia ndani ya CCM wenye lengo la mshikamano, uwajibikaji kwa madhumuni ya kuwatumikia wana CCM na Watanzania kwa ufanisi na kwa uhodari.
Alhaji Adam Kimbisa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma, mkoa mwenyeji wa mkutano huu. Yeye akawa na shukrani kwa mwenyekiti wa CCM Taifa anayemaliza muda wake.
Wewe mwenyekiti, kama kuna kitu kimoja katika maisha yako umekitunza sana kama mwenyekiti na kwa nafasi nyingine umekitunza kwa muda mrefu, umekitunza kwa uangalifu, umekitunza kwa uaminifu, mheshimiwa mwenyekiti, ni Chama cha Mapinduzi. Umekitunza sana.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano huu wameelezea matumaini yao kwa mwenyekiti mpya wa CCM atakayechaguliwa Rais John Magufuli.
Mpya ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Naamini CCM itabadilika kwa kiwango kikubwa, kutakuwa na maadili sahihi ndani ya chama chetu na maadili yatakuwa yamekaa vizuri. Naamini hivyo.
Tumepita misukosuko mingi, ametuvusha salama na leo ana handover chama chetu kwa Rais Magufuli kikiwa chama kile kile ambacho kilikuwa mwaka 95.
Mkutano huu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM unahudhuriwa na wajumbe kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, wageni waalikwa kutoka nchi mbalimbali, wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya siasa na mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Tatu Abdallah, TBC.